Karibu sana katika sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola anayepatikana kwa simu nambari 0763 98 82 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo baada ya kufika nyumbani na kuona msiba wa mama, mbiu ilipigwa kwa ajili ya kesho saa 6 mchana wengi na mama kazikwe. Je, nini kiliendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mazishi yakapangwa kufanyika kama ilivyokuwa imepangwa, kwa sababu mwili wa mama tayari ulikuwa umeshaanza kuharibika. Watu walikuwa wamefika wengi kiasi, na baadhi ya ndugu pia niliokuwa nikiwafahamu walikuwa tayari wameshafika pale msibani. Vijana waliweza kwenda kuchimba kaburi asubuhi na mapema, na wengine walibaki kufanya shughuli mbalimbali ndogo ndogo. Nilimuona Mariana akiwa kakaa kwenye kona ya ukuta ndani ya nyumba ile akiwa amejifunika nguo ndefu. Alikuwa ameinamisha tu kichwa chake akionekana na huzuni kubwa sana mdogo wangu. Na kila nilipokuwa namuona nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana kila nilipokuwa namuona mdogo wangu Mariana. Nilikuwa naumia. Nilikuwa naumia sana. Ni mimi na Mariana peke yake ndio tulikuwa watoto wa marehemu. Baba yangu alikuwa ameshafariki muda mrefu sana. Sasa mama yangu tena jabali. Nilikuwa naumia mno, tena mno kwa moyo wangu. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana. Wazazi ndio mihimili yetu kwenye familia. Wao ndio nguzo imara sana katika familia, na ndio watoaji wa malezi na viongozi bora katika familia. Kila kilichokuwa kinaendelea pale msibani wakati ule nilikuwa nashirikishwa. Nilikuwa nashirikishwa na viongozi wa kijiji, lakini pia ndugu zangu waliokuwepo walikuwa nashirikishwa pia, na baadhi yao walionekana kuwa karibu sana na kutoa ushirikiano wao. Walikuwa wanatoa ushirikiano mzuri sana ndugu zangu waliokuwepo katika msiba ule. Nilikuwa sina namna, bali tu ilikuwa ni kuipokea hali ile halisi iliyokuwa imetokea kwa wazazi wangu wote. Nilikuwa sina jinsi zaidi ya kukubali tu matokeo. Ulikuwa umewadia muda ambao haukuwa rafiki kabisa kwangu. Muda ule ulikuwa ni wa mwisho kabisa kumuona mama yangu kipenzi. Nilikuwa sitamuona tena. Ulikuwa ni wakati wa kutoa heshima za mwisho ili mwili wa mama yetu ukazikwe kaburini. Yaani ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kabisa kumuona tayari kabisa mama yangu akafukiwa na mchanga. Ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kabisa kumuona kipenzi mama yangu. Kiongozi wa matangazo akatoa ratiba ya kuuaga mwili wa marehemu mama yangu. Watakaoanza kuuaga mwili wa marehemu watakuwa ni watoto wa marehemu. Alizungumza vile vile kiongozi wa matangazo. Na watoto wa marehemu basi tulikuwa ndio sisi, na tena kwa sasa tulikuwa tu watoto yatima. Natamani hata mama yangu angeamka, akafungua hata macho akatutazama na kutuona mimi pamoja na mdogo wangu Mariana tulivyokuwa tunateseka na maumivu makali ya msiba ule mzito. Nilitamani sana hata mama angeona, hata sekunde moja tu aone. Nilitamani. Mjomba aliweza kunishika mimi na mke wake alikuwa amemshika Mariana. Tulikuwa tunatembea kuelekea kwenye jeneza ambapo ndipo mwili wa mama yangu uliwekwa. Mama alikuwa amevishwa nguo nyeupe, lakini pia aliwekwa pamba kwenye matundu ya pua zake pamoja na masikio. Sura yake ilikuwa imeshaanza kubadilika mama yangu. Sura yake ilikuwa imeshaanza kubadilika. Ilikuwa ni sura nyeusi mno, tofauti na siku zote zile ambazo nilikuwa namuona katika uhai wake. Nilitamani hata kumuuliza swali niweze kujua na kuelekea kujificha ni wapi, lakini nafsi yake haikuwepo tena kwenye huu mwili wake. Yasingeweza kabisa kuzungumza chochote. Nilikuwa naumia sana. Nikalishika jeneza la mama, nikalipiga piga huku machozi yakiwa yananitoka. Na sikutaka mtu yoyote nisogelee. Niliomba tu aweze kuniacha peke yangu pale kwenye jeneza la mama. Ndugu wangu Mariana alikuwa tayari ameshauaga mwili wa mama. Alikuwa ameshikwa pembeni akilia kwa sauti kubwa. Sauti yake ilivyokuwa inagonga kwenye milango ya sikio langu ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa nalia kwa uchungu sana mdogo wangu Mariana. Nilikuwa nalia kwa uchungu, na mimi pale pale kwenye jeneza nikaanza kulia kwa sauti. Nikaanza kulia. Nikaanza kulia. Mama, Kaushika uso wake mama, nikaudondoshia chozi langu lililokuwa linachirizika kwa kasi nyingi sana. Mama angeweza kuona hata kwa sekunde moja tu angeona chozi langu, lakini hakuamka mama, hakuamka, hakuamka kabisa, lililonifanya niendelee kulia kwa uchungu sana pale katika jeneza lake. Hakuweza kuamka mama, hakuweza kuamka mama yangu. Wakaja kuniondoa kwenye lile jeneza, maana nisingeweza kabisa kuondoka pale. Maumivu yalizidi kunisokota, yakatunga kama usana kuzidi kusambaa kwenye moyo wangu. Nilikuwa naumia sana, nilikuwa naumia. Moyo wangu ulikuwa umejaa maumivu makali mno. Nilikuwa naumia sana. Mama yangu, mama yangu, mama amka basi mama, amka. Kwa nini umeniacha mapema hivi mama? Kwa nini mama? Lakini kwa nini? Amka basi mama, amka. Mama amka basi japo mara moja. Nilikuwa nimechelewa kumwamsha mama, labda ningewahi mapema angeamka. Lakini tena kwa upande wa pili kifo hakiepukiki. Kikipanga kuja kinakuja tu, na hata kama kitakuja unafanya jambo zuri lazima kikuchukue vile vile. Mama yangu apumzike kwa amani. Kila siku ninapokumbuka ndio nazidi kuumia sana sana. Nazidi kuumia kila ninapomkumbuka mama yangu. Kifo cha mama yangu kilifumua mipango yangu yote na kufubaza mwanga wa ndoto zangu za maisha usoni. Nilipoteza kila kitu katika future yangu. Dada yangu Mariana ndiye aliyekuwa kaumia zaidi moyoni. Nilikuwa naviona vidonda vyake. Mimi kama mtoto wa kiume nilikuwa najiandaa kukabiliana na chochote. Ikanibidi nivae jukumu la kuwa baba wa familia, na mdogo wangu Mariana alipaswa vile vile avae viatu vya mama. Tukiwa watoto yatima tusio na mzazi hata mmoja. Tazama, alianza baba akatuacha katika ulimwengu wa mzazi mmoja, tena tukiwa bado watoto wadogo. Maisha kwetu yakaenda vibaya sana, ingawa tulikuwa tumebakiwa na tegemeo moja ambaye ndiye mama yetu, lakini bado maisha yakaanza kubadilika, na hasa tena pale mama alipoanza kugundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Ni ugonjwa ambao ulimfanya kudhoofika mno, na hata uzito wake pia ulipungua sana. Mama akawa mwepesi kama karatasi. Huzuni sasa kwenye familia yetu zilikuwa zimemwagika zikaloanisha kila kitu. Kila nilichokuwa nakiona kilikuwa kimeloa tepetepe. Kila kitu kilikuwa kina uzito, kwa sababu kama ni nyuzi za nguo zilikuwa zimefyonza maji yote na kupelekea kuongezeka kuwa nzito. Mambo yalikuwa hayana mwanga tena mbeleni, yani kulikuwa na giza totoro. Hata kama ningeling'ang'ania pia kwa nguvu zangu zote kila namna, bado giza lisingeondoka bado. Mwanga wangu ulikuwa umefifizwa na mauti ya wazazi wangu. Nilipodondoka mara ya kwanza nilipata mti wa kushika nisimame, lakini kwa wakati ule nilikuwa nimedondoka mazima, na mti sasa wa kujishikiza ukuwepo kabisa. Miti yote miwili, yani baba na mama, ilikuwa imetoweka duniani. Nilikuwa natapatapa tu kama mfamaji, mwili ulikuwa unatetemeka na bado nilikuwa napepesuka nikiwa mwepesi wa kupeperushwa na pepo za mashariki. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya Lifute Chozi Langu.